Hodi mganga.
Kwa mganga apenya kupiga hodi nitakumbuka.
Nikanaweza shida zangu haraka haraka hapa niondoke na mambo yangu, maana nina shida mimi kidogo. Vipi ndugu yangu?
Namwambia Asangoma vipi?
Haya. Nina shida, nataka unisaidie uniangalizie kidogo mwili wangu hauko sawa. Uniangalizie matatizo yangu ya hapa na pale.
Taitwa nani?
Naitwa Ngondo Mgarike Mkongoja Mvule Mswaki Mbuyu kulala mwaka kwa mka mwaka kama kawaida yangu mwenyewe unanijua.
Taitwa Ngondo Mgarike na kulala.
Mkongoja Mvule kulala mwaka kwa mka mwaka.
Mwaka taangalia hapa. Tazaliwa mwaka gani?
Miaka ya nini nida hapa bwana na wewe?
Mamako nyakuwa mwanamke?
Mamangu msichana mwanamke.
Babako yeye nyakuwa nani?
Mvulana.
Mvulana. Sasa Ngondo Mgarike mkongoja mvu sio mswaki mvuli. Wewe nyakuwa na shida tena nyakuwa na shida mingi. Wewe nyakuwa na shida mingi. Shida ya kwanza hapa taonyesha kwenye ramli, mke wako wewe nyakuroga, mke wako wewe nyakuchezea, mke wako nyakufanya kila kitu, nyakuwa mjinga ambumbumbu. Tena mkeo nyasasambua kwenye vigodoro, watu nyamwangalia na mtunza. Mkeo watu nyamuita Ashura yeye nyakutesa. Alafu matatizo la pili, nyumba ambayo wewe nyaishi, wewe nyatulia, wewe nyastara, wewe nyapunzika. Ile nyumba wakati wewe nyajenga, ile nyumba wakati nyatafuta, watu taeka mambo mabaya. Kwa nyumba yako nyakuwa nyama vitu vibaya wanaita nini iwe nani mapepo ni pepo mshafu ni. Sasa hizi mambo zote watu nyashurikia, sisi wote nyamaliza, tatoka hapa nyakuwa tiba hii nduje. Kwanza sha kwanza takiwa kuleta mshere super rice akiela nyembea, mchele ambao nyanyooka hapa nyakujipinda pinda. Alafu nani ya pili tatakiwa kuleta nazi ambayo inakuwa na maji, kama sio nazi ya batata, na hapana kuleta nazi batata wala koroman, naleta nazi inakuwa na maji mengi. Alafu tatu hapa natakiwa kama nyingi abushani mwambie takupa nyama ambayo mifupa hapana kuwepo asteken, kwa sababu nani wanakuwa ni vibogoyo wakuru ni bilanga na kwa vibogoyo, mifupa hapana kuweka. Alafu ya tena nani tatakiwa kuleta smartphone niwe kama nareta zote hizi tashurikiwa wewe nyachezewa Ngondo Mgarike nyachezewa mpaka nyanyiriza.
Samani mganga, naomba nikuulize.
Naam, tauliza.
Naruhusiwa kuuliza? Mganga, mimi kwanza sijajenga. Mimi nakaa kwenye national housing. Hiyo nikwambie.
Sasa wewe nashindana na majini
Sio majini. Nisikilize, majini mimi majini ndio nayataka bwana hayo. Kingine mimi ninapoishi mwenyewe sina mwanamke. Sijui unaelewa vizuri. Alafu kingine umeagiza mchele, njaa zitakuua. Yaani ushapata vitunguu na nyanya chungu unaagiza mchele kutoka Kyela. Ah, mimi mchele kutoka Kyela nakupelekea wapi? Na nazi sio kwa aina unataka nazi yenye maji. Ndio nataka ule mchele mzuri.
hapa hapana kuongea na mimi hapa, naongea na wakuru, naashindana na jini, naashindana na ramli.
Hao majini ndio nataka mimi nikwambie. Sio nashindana na majini. Hao majini ndio nataka mimi, sio majini. Nitafutie majini, nitafutie tope.
Takugeuza ngamia.
Eh?
Kwa nini ashindana? Takugeuza ngamia.
Sio ngamia ngeuze jangwa kabisa sehemu ya ngamia unapotembelea. Sio ngamia. Wewe mganga gani unakuwa na njaa?
Wewe ramli, sio mimi nakuwa na ramli, inaonyesha wewe mkeo nakutesa nyumba yenu.
Nina mwanamke mimi mwenyewe naishi bachelor, wewe vipi?
Lakini haya mwanamke hapana hakuwa naye. Nyumba ambayo wewe nyaishi, nyumba ambayo wewe nyaishi, nakuwa na maji, nyumba ambayo wewe najenga, nakuwa na mambo ya ajabu.
Nini? Sijajenga nyumba yoyote unavyoona. Mimi nimekwambia naishi kwenye national housing. Haya nimejenga wapi unapokuambia?
Wewe kwa nini nashindana na jini?
Sio jini. Mimi nataka nishindane na hao majini ndio nataka mimi nishindane na wewe. Wenzio Waarabu wote wanaduka chumvi za mishipa Kariakoo. Wewe una njaa utakuogala usiku eh?
Sasa wakuru wao nasema
Nisikilize mganga, Wakuru okoa mtu huyo mtu mmoja anaitwa Wakuru kukula kifika nikwambie. Hao ni Wakuja hao.
tasikiliza. Wakuru nasema hapana.
Wakuru nani bwana? Unakuona kina Wakuru wewe? Wakuru unajua? Hiyo ni familia za watu hizi ziko serikalini hizo. Utaanza kusema Wakuru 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 ndio nini?
Haya walimu wao nasema kwanza
Eh. Walimu gani? Wa shule gani niambie?
shakashiyan.
Eh? Walimu wa chekechea eh?
Naam.
Kumbe ushawajua. Ndevu zikutokeza kama miba samaki vile. Sema.
Wakuru nasema hapana kuleta nani.
Wakuru ndo nani?
Sasa wewe nashindana na majini, nashindana na ramli, kwa nini napingana nao?
Wewe hiyo labda mimi ndo naitaka na majini mimi ndo nataka niongee nao hapa.
Tasikiliza sasa.
Eh.
Wamesema hapana kuleta mshele, hapana kuleta nani nini nazimbata.
Tatakiwa kuleta smartphone kwa sababu kuna muda tataka akuperuzi.
Wewe mwenyewe unatibu, wewe mwenyewe hapo ulipo unatibia kiswaswadu. Yaani kuna smartphone. Wewe mimi nina shida gani? Mimi nina shida kama hiyo.
Huyu mtu nyakwambishi kama itamgeuza pembe la ng'ombe hamakio.
Ng'ombe waliokufa au vingunguti au umejaribu kuchukua pembe kutuletea huku. Wewe ng'ombe unajua vizuri.
Takugeuza wewe ashindana na jini. Tashindana na ramli, takugeuza angamia.
Wewe mwenyewe ngamia hapo umegeuza. Sema ndio hivyo una nundu tu. Wewe vipi unakunichanganya na wewe bwana? Wewe una shida gani?
Wewe taondoka na ashindana majini.
Mimi naondoka ndio, huna shughuli yoyote. Umekaa na vitunguu hivi ushaagiza mimi nikuletee mchele wa kiela. Wewe kwa kila kwa mchele wa kiela mimi chizi unavyoniona. Wewe mpumbavu nini?
Na watu taendelea kukupiga ambigiri.
Wote leo pote mbigili acha nipige ndio nilivyoandikiwa hivyo.
Kwa nini naashindana na majini? Kwa nini naashindana na ramli?
Mimi nashinda mpaka na tope, sio majini. Tope nashinda nao. Wewe mwenyewe unaumwa na matatizo. Si mbona una kifua tu? Anza kujitibua kifua chako ndio unajua kunitibu mimi. Unasema mganga ajigange, jigange wewe. Nenda pharmacy kanunue dawa.
Taenda kwa sujigangi, tajiganga.
Nenda kajigange.